Wananchi wenzangu, kama mnanielewa au mnanisikia vizuri, huyu mgonjwa naomba msaada asaidiwe. Mama Samia, naomba msaada, mtoto anaumia, mwaka wa pili watembei wala nini, naomba msaada.
Naomba kubaki hata kwa leo, tulale wote.
Unataka tubaki wote?
Tubaki hata kama kwetu kubaya, naomba kubaki hata siku mbili tu. Baki na mimi, ulivyokuja moyo wangu ulifarijika.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimerudi tena eneo la Keko Gerezani na nimekuja kumuona kwa mara nyingine dada Joyce. Mara ya kwanza tulikuja tukafanya naye mahojiano kuhusiana na ugonjwa wake. Nataka tujue jinsi Watanzania walivyoitikia na nini ambacho kimefanyika baada ya kutoka hapa, alafu na tuweze kujua vitu vingine. Na kama leo tumemkuta, bahati nzuri kaletewa mtoto ambaye huyu mtoto ndio hasa baada tu ya kujifungua alikutana na hii changamoto. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Otieno, tukamsikilize Joyce tena. Joyce, vipi hali?
Salama, karibuni.
Asante, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Hebu tupe kwanza kidogo mrejesho baada ya kutoka hapa kwa mara ya kwanza, nini kiliendelea?
Nashukuru Mungu, wa Tanzania wamenichangia, nilipata kiasi cha pesa, nikafanya vipimo. Nashukuru Mungu tatizo limejulikana.
Aha, kwa hiyo kumbe pesa imepatikana ya vipimo na tatizo limejulikana. Ulienda kupata wapi? Ulienda hospitali gani na kuweza kujua tatizo lako?
Nilienda Mloganzila, maana ndo nilipopangiwa na ndo vifaa vilipo.
Mloganzila wamesema tatizo ni nini na nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili basi uweze kupata ahueni au urudi kama zamani?
Na uvimbe kwenye uti wa mgongo, ndio maana siwezi kukaa, siwezi chochote, na kumbe hili tatizo lilianza muda mrefu. Maana mwanzo nilikuwa naweza kukaa, lakini uvimbe umezidi kuwa mkubwa mpaka sasa hivi siwezi kukaa kabisa.
Pole sana. Sasa wamesemaje Mloganzila kukufanyia, watakufanyia nini? Watakufanyia upasuaji au wana taratibu gani?
Wameniambia nifanyie operation, maana ndo hawezi kunipa vidonge, maana naweza nikatumia vidonge na ni uvimbe usipotee au nisipone, kwa hiyo natakiwa kufanyia operation.
Na operation inagharimu kiasi gani?
Operation wameniambia milioni 4.
Milioni 4. Kwa hiyo ikipatikana tu milioni 4 unafanyia operation.
Eh,
Na hela za mwanzo ndo zilienda kwenye vipimo na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika, usafiri na kila kitu.
usafiri na matumizi hapa nyumbani kwa sababu sina, yani baba mwenyewe ndio hivyo hana kazi. Kwa hiyo alikuwa ananisaidia hapa matumizi madogo madogo.
Sasa Joyce, leo pia nimeona mtoto amekuja hapa, kwa sababu mara kwanza tulikuja mtoto alikuwa haishi hapa. Hii amekuja ana shida au ndo umeamua kuja kukaa naye hapa?
Mwanangu mimi naye anaumwa, ana matatizo ya miguu. Miguu yake haina nguvu kwa sababu ya kukaa ndani muda mrefu. Kwa alikuwa anakosa mwanga wa jua, amekosa vitamini D. Kwa hana miguu, mifupa yake haina nguvu.
Na wakati umejifungua kipindi kile usipokuwa huwezi kuinuka, kwa hiyo mkaa mnakaa ndani tu.
Tulivyokuwa tunashinda ndani. Kwa hiyo tatizo limetokana na sababu ya kukaa ndani.
Pole sana Joyce. Nafikiri sasa hivi awamu ya pili ni kwamba Watanzania kuchanga sasa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya upasuaji ili basi uweze, na madaktari walisema kabisa kwamba ukifanyiwa upasuaji unaweza kuwa sawa.
Maana wanasema huo uvimbe ndio umezuia, yani mshipa wa fahamu kutoka kichwani kwenda chini, unaenda unapeleka taarifa kidogo kidogo, kwa hiyo ukitolewa uvimbe na kuwa sawa kabisa.
Okay, basi kwa vile Watanzania wameona na wameona hali halisi na wanaona hali halisi ambayo pia unaishi na unakaa hapa, kwa hiyo nafikiri watafanya namna ili basi chochote kiweze kupatikana.
Nitashukuru kama alivyoweza kunisaidia mara ya kwanza. Naombeni wanisaidie tena kwa sababu sina msaada. Nategemea wao, atakayeguswa anisaidie kama hivi mtoto mdogo na mimi mwenyewe ndio hivyo. Yaani naomba mwenye chochote anisaidie.
Pole sana, nimekukuta uko peke yako Joyce, maana nazoea kumkuta baba. Sasa naona na mtoto, maanake hata mtoto akiinuka hauwezi hata kufanya chochote.
Baba alikuwepo, sema ndo hivyo, Hawezi kukaa tu ndani muda wote. Ameenda kutafuta chochote kitu jioni tupate kula.
Basi Joyce, nataka utaje namba ya simu, nafikiri unaijua kwa kichwa eh? Taja kwa ya simu na jina ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji.
Namba yangu 06 98 38 37 47. Jina Agustino Mizambwa.
Okay sana Joyce, pole sana, nachokiamini kwamba Mungu ataenda kufanya.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na Joyce tunaenda kuzungumza na baba. Kwa bahati nzuri amerejea hapa katika kutafuta, naye ataweza kuambia neno la shukrani na vitu vingine ambavyo tumevifanya kama Watanzania kwa awamu ya kwanza kwa ajili tu ya kuweza kupata vipimo kwa Joyce. Baba, vipi hali?
Mungu ajalie, asante sana, hali yangu nzuri tu, naendelea vizuri. Napenda kuwashukuru Tanzania kwa msaada walionifanyia. Mgonjwa akishapata operation nani matibabu ya vipimo, imeonekana kwamba ana tatizo la uvimbe kwenye uti wa mgongo. Sasa baada ya kufanya vipimo inahitajika hela milioni 4, ndio hela ambayo inatakiwa. Sasa Watanzania, naomba msaada, mnisaidie hela hiyo ipatikane, mgonjwa aweze kupona. Chonde, naomba wananchi wenzangu, kama mnanielewa au mnanisikia vizuri, huyu mgonjwa naomba msaada asaidiwe. Mama Samia, naomba msaada, mtoto anaumia, mwaka wa pili watembei wala nini, naomba msaada. Milioni 4 zinatakiwa mtoto aende hospitali jamani. Sina, yani hapa nilipo sina kibarua chochote, nyumba yenyewe mbovu, sina mpangaji wala nini. Naomba msaada ndugu yangu, asaidiwe mtoto tumpeleke hospitali. Milioni 4 zinatakiwa za operation, sina senti 5. Naombeni msaada ndugu yangu.
Pole baba.
Asante sana, nashukuru, nashukuru sana. Nashukuru kwa moyo wa Tanzania wanavyonifanyia kwa mgonjwa wangu. Sina mtoto mwingine, ninavyoishi nyumba yenyewe ndio kama unavyoiona. Haina lolote. Sina mpangaji wala nini, nyumba juu bati zimeoza na anapolala ndio hapa kama unavyoona. Kwa kweli ninapata taabu sana ndugu yangu. Naomba msaada.
Joyce, basi mimi naamini kila kitu kitaenda sawa, Watanzania wanakupenda na ndio maana tumeweza kufanikisha kwa mara ya kwanza kupata hela ya matibabu na hela angalau ya kupata chakula, lakini na nauli za kwenda hospitali mpaka at least umepata majibu. Naamini tena sasa hivi Watanzania watatusaidia tena, tutapata milioni 4 ya upasuaji, sawa?
Nitashukuru sana ikipatikana hiyo hela, sababu nimechoka kulala hapa. Nalala peke yangu, sina mtu wa kuniangalia hata usiku.
Pole.
Daima naomba ubaki hata kwa leo, naomba ubaki hata kwa leo, tulale wote,
Unataka tubaki wote?
tubaki hata kama kwetu kubaya, naomba kubaki hata siku mbili tu. Baki na mimi, ulivyokuja moyo wangu ulifarijika.
Pole Joyce, tutabaki wote, sawa eh? Kwenu sio kubaya bwana.
Nashukuru,
Kwenu sio kubaya, tutabaki wote, tutalala wote, nitakuangalia, sawa?
nashukuru sana, nashukuru.
Na mimi naamini utapona, si ndio?
Amina.
Utapona. Usilie, tuko pamoja, sawa eh? Okay. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona hali halisi ya Joyce, lakini pia mvua zinanyesha, nyumba inavuja sana. Kama unavyoona hivi bado kuna maji yanapita, huko vyumbani kuna maji, yani kote ni maji, hakuna sehemu. Lakini mimi nitalala naye, nitalala naye niweze kumpa faraja, tutalala naye hapa hapa. Mimi nachokiomba mpenzi mtazamaji wa Global TV, naomba sana sana tumchangie ili aweze kupata operation. Milioni 4 tu inahitajika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, kwa sababu akifanyiwa wamesema atakuwa vizuri kama zamani, ili aweze kuendelea kumwangalia mtoto wake. Namba inapita hapo chini na yeye mwenyewe ameshaitaja. Shime wa Tanzania, viongozi wangu, watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, mashirika ambayo pia yanaweza sio kiserikali na yaliyo kiserikali yaweze kumsaidia Joyce. Tunaamini kwa pamoja tunaweza.
Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Otieno. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.